Sasa hebu fikiria kaka Brighton, mateso yote hayo aliyonipa, halafu niambie yeye ndio mama yangu wa kunizaa kweli?
Ah, Salama, sina la kusema. Acha niende nyumbani. Acha niwahi, mama yuko hoi, atakuwa ananisubiri saa hii.
No Brighton, nitakupa lifti. Ngoja niende ndani nikachukue funguo za gari. Nakuja sasa hivi.
Ah, dada Salama amefanikiwa sana. Anamiliki Range Rover. Aisee, Mungu amemsaidia sana jamani. Afadhali.
Haya, twende kaka Brighton.
Eh, umewahi?
Eh, si umeniambia una haraka?
He, simu yangu inaita, nashangaa ni namba ya mama. He, mbona ni ajabu? Hebu nipokee. Halo mama.
Halo Brighton mwanangu.
Ah, mama, umewezaje kuchukua simu na kunipigia? Maana si kawaida yako mama.
Nimepata kanafuu mwanangu. Njoo nyumbani haraka unipikie uji, nina njaa sana.
Huwezi amini, mama amepata nafuu leo kiasi cha kuweza kunipigia simu.
Ah, unasema kweli? Ngoja niongeze mwendo. Haya, tumefika Brighton.
Ah, afadhali. Salama, mbona haushuki tena kwenye gari? Tafadhali, naomba uje tuingie ndani, ukamsalimie mama, angalau apate nafasi ya kukuomba msamaha kwa yale yote aliyokufanyia. Naomba tafadhali, niko chini ya miguu yako. Njoo Salama.
Tatizo, kumbukumbu za mambo aliyonifanyia. Ah, hapana isee. Hapana Brighton, mimi siendi huko. Naondoka zangu.
Tafadhali Salama.
Hapana Brighton.
Ah, ameondoa gari kweli? Ah, kweli Salama amekusudia. Hataki kabisa kuingia ndani. Yaani ameondoka kweli. Basi, ngoja niingie ndani nikamwone mama. Ah, mama, umewezaje kukaa kitako kabisa? Mbona maajabu haya? Kweli Mungu mkubwa.
Nipikie uji mwanangu, niwekee na Blue Band.
Sawa mama.
Namshukuru Mungu sana, nimepata nafuu kidogo.
Ah, mama, leo unanionyesha maajabu sana. Yaani umekunywa bakuli zima. Ah, asante sana mama. Basi nikwambie mama, nilikwenda mahali fulani. Ghafla kama Mungu tu amenisaidia, nikaweza kukutana na Salama. Yeye ndo aliyetangulia kuniona, akanishtua. Ah, nikashangaa sana nilipomwona Salama jinsi alivyobadilika. Amekuwa ni mtu mzuri, amekuwa na mali nyingi, ni mtu aliyefanikiwa, ana biashara zake, ana gari. Yaani hapa nilipo nimekuja kwa usafiri wake, amenileta yeye Salama kwa gari yake, tena ni Range Rover. Ana nyumba ya fahari, amenipeleka mpaka kwake. Na mbaya zaidi ama ni nzuri zaidi, habari ninayotaka kukwambia sasa. Mama, tuliondoka pamoja, nilimshawishi Salama tuende hospitali ili tuweze kuchukua vipimo vya DNA, ili tuweze kuhakikisha kama kweli yeye ni mtoto wako wa kumzaa na ni damu moja na mimi. Akakubali na tukaenda hospitali. Tulipofika kule, daktari alichukua vipimo vya damu zetu na akaenda kupima. Majibu yalipotoka, mama, huwezi kuamini, yule ni mtoto wako kabisa wa kumzaa. Damu zetu zinafanana, vinasaba vinafanana, yaani ni dada yangu kabisa. Huwezi amini mama.
Jamani, Mungu nisamehe mimi mkosaji. Salama mwanangu, naona hali inaanza kuwa mbaya. Naomba uniletee Salama mwanangu, angalau niongee naye kwa mara ya mwisho.
Mama, kwa nini unasema hivyo? Ngoja basi nimpigie simu. Salama dada yangu, naomba unisamehe sana kwa hili. Naomba urudi, ufike hapa nyumbani mara moja.
Hali ya mama imebadilika ghafla, ni mbaya sana. Naomba uje.
Basi ngoja nigeuze gari, nakuja sasa hivi. Hata hivyo nilikuwa nimeshakaribia nyumbani. Ngoja tu niende nikamuone. Niingie kweli? Okay, acha niende. Hodi.
Karibu, pita ndani.
Mama, huyu anayebisha hodi ni Salama. Ameshafika. Karibu Salama. Mama yule pale.
Salama mwanangu. Njoo mama.
Abe mama.
Njoo nikukumbatie mwanangu. Nisamehe mwanangu, naomba unisamehe sana. Nisamehe wewe, hata nisiposamehewa na Mungu, basi nipo tayari kwenda kuchomwa moto milele yote. Nilikuwa mjinga sana, nilikukosea sana mwanangu. Naomba unisamehe mwanangu, kabla sijavuta pumzi yangu ya mwisho.
Nimekusamehe mama, nimekusamehe kila kitu. Haya ni maisha tu, na yote nadhani yalitokea kwa sababu. Leo tuko pamoja na nimekuwa binti mkubwa niliye na kila kitu. Nakupenda sana mama, nimesamehe kila kitu.
Kama umenisamehe mwanangu, niko tayari kupumzika. Na waombeni mpendane sana na msaidiane.
Ah, mama, hapana mama, hapana mama. Ah!
Mama no!